Mwanamke ndani ya nyumba, ndani ya palace, ndani ya kasri ya Firaun. Tarikh ya Kiislamu haikutuambia jina lake ni nani, wala sio muhimu kujua jina lake ni nani. Ni muhimu kujua thabat aliyokuwa nayo mwanamke. Kama ambavyo thabat anasimama nayo mwanamume, vile vile thabat mwanamke anasimama nayo pindi imani inapojaa ndani ya moyo. Mwanamke ambaye tarehe ya Kiislamu ikamwita Mashitatu binti Firaun, msongaji wa binti yake Firaun, yule anayemsonga nyele mtoto wake Firaun, ndio jina lake hilo, hajulikani ni nani. Tarehe ya Kiislamu inamuita Mashitatu binti Firaun. Kisa chake ni nini? Ndani ya ufalme wa Firaun, siku moja, dhata yaumin wa hiya tumashitu ibnata Firaun, alikuwa siku nyingine anamsonga nyele binti yake Firaun. Wa hadha alhadith rawahu al-Imam Ahmad fi al-Musnad, wa rawahu al-Imam al-Bayhaqi, wa rawahu at-Tabarani, wa rawahu al-Dhahabi, wa qala al-Imam al-Dhahabi hasan al-isnad. Huyu binti, huyu mwanamke anayemsonga nyele binti yake Firaun, dhata yawmin wa hiya tumashitu ibnata Firaun, siku nyingine anamchana nyele mtoto wake Firaun. Idh saqatat almudra au almidra min yadayha, kichana kinaitwa almidra, kichana cha chuma kikamwanguka katika mikono yake huyo mwanamke. Faqalat, mwanamke akasema pindi kichana cha chuma kimemwanguka katika mikono, qalat almar'a, mwanamke akasema bismillah, anapiga bismillah wakati anakiokota. Mtoto wake Firaun, binti yake Firaun, qalat, akasema aliposikia neno Allah, akamwambia yule mwanamke, abi, je, unamkusudia babangu Firaun unaposema Allah? Qalat rabbi wa rabbuk wa rabbu abik, huyo ni Mungu wangu mimi na Mungu wangu na Mungu wako wewe na Mungu wa babako Firaun, anaitwa Allah. Mtoto wa Firaun akashangaa, akastaajabu kusikia mambo ambayo yanampiga moyo, mambo yanayombabaisha, kuna Mungu asiyekuwa babake. Akamwambia huyu mwanamke, ukhbiru abi, nimuulize, nimwambie babangu maneno haya uliyoyasema. Mwanamke alitetemeka. Je, mwanamke alibabaika? Je, aliingiwa na hofu? Labda Firauni akisikia atafanya moja, mbili, tatu. Madha qalat almar'a, mwanamke alimwambia naam, nenda ukamwambie babako Firaun. Haki imedhihiri. Athabat ala alhaq, thabat juu ya haq, hakuna kubabaika, hakuna kurudi nyuma, wala hakuna kuwa na hofu. Binti akaondoka, akaenda akamwambia babake. Man abuha? Abuha Firaun. Firaun aliposikia maneno haya akamuita mwanamke, akamuuliza, ni kweli haya niliyoyasikia? Qalat na'am, rabbi wa rabbuka Allah, Mola wangu mimi na Mola wako ewe Firaun ni Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna siku aliyokuwa na ghadhabu Firaun na hasira kama siku hiyo. Mwanamke anasimama na kauli ya haki, mwanamke anasimama juu ya thabat, hababaiki mbele ya ufalme wa Firaun. Firaun akamwambia, subiri, kama hayo maneno ndio unayozungumza, hayo ndio maneno unayoyatamka leo, basi subiri. Akatoa amri, wakaletwa watoto wa mwanamke watano. Watoto wake walipoletwa pale, akaambiwa, unawajua hawa? Sema hawa ni watoto wangu. Watoto wanamuona mama yao wanalia. Firaun akatoa amri, ikaletwa naqaratan min nuhas, chombo kwa mfano wa mtungi mkubwa uliotengenezwa na shaba, ndani yake kukatiwa mafuta, mtungi wa shaba pamoja na mafuta yakachomwa, ikawa inatokota. Akaambiwa, rudia maneno uliyoyasema. Mwanamke akasema, rabbi wa rabbuka Allah, Mola wangu na Mola wako ewe Firaun ni Allah jalla jalaluhu.
Mwanamke yuko pale, watoto wake wako pale wanalia, hawajui kunaendelea nini, watoto wadogo. Firaun anamshika mtoto wa kwanza, anatoa amri, anarushwa ndani ya mafuta ya moto. Ndani ya mafuta ya moto mtoto anateketea mbele ya macho ya mamake. Na mnajua mapenzi ya mama kwa mtoto, na mnajua mahaba ya mama alionayo juu ya mtoto, huruma alionayo na mapenzi na hofu alionayo mtoto mama juu ya mtoto wake. Msumari au mfupa au kitu kidogo ambacho kikimfika mtoto wake, mama halali usiku. Lakini siku hiyo mama hakuna kitu kilichombabaisha. Athabat ala alhaq, athabat ala alhaq ayuha almuslimun. Akarushwa mtoto wa kwanza, mama hababaiki. Akatiwa mtoto wa pili, mama hababaiki. Akaendelea mpaka akafika mtoto wa mwisho. Mtoto wa mwisho ni mtoto mdogo bado yuanyonya. Firaun amemshika yule mtoto, anataka kumrusha ndani. Mama anaanza kulia, mama anaingiwa na hofu, anaanza kubabaika kidogo kwa sababu ya huruma. Sasa hivi ni mtoto mdogo ambaye hana dhambi, mtoto mdogo wa kunyonya. Kitu gani amekifanya Firaun anamwadhibu ndani ya mafuta ya moto? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit aina fil hayati dunya wa fil akhirah. Thabat Mwenyezi Mungu anakuletea ndani ya maisha ya dunia. Mtoto mdogo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfanya atamke maneno ya watu wazima. Akamwambia mamake, mimi naingia, na wewe mama iqtahimi ya ummata, na wewe mama vile vile ingia, wathbuti, na uthubutu, fa innaki ala alhaq, kwani umesimama katika haki. Ndani ya riwaya nyingine ya At-Tabarani anasema fa inna adhab ad-dunya ahwan min adhab al-akhirah. Adhabu hii ya leo ya dunia, ewe mama, ni adhabu ndogo, ni adhabu sahali ukilinganisha na adhabu ya akhirah. Kwa hivyo ingia mamangu. Kafika wakati wa mama, mama akathubutu, akaingizwa ndani. Kabla ya kuingizwa ndani ya mafuta ya moto, akamuomba Firaun ombi moja, akamwambia ya Firaun, inna li haja, mimi nina haja moja. Akaulizwa, sema una haja gani? Akasema an tajma'a idhami wa idhama auladi, ni ukusanye mifupa yangu baada ya tushatokota, baada ya tumeteketea, baada ya kuwa umetumaliza. Chukua mifupa yetu pamoja na mifupa ya watoto wangu utuzike pamoja. Hilo ndio ombi moja peke yake nilionalo. Firauni akamwambia laki dhalik, nitakufanyia hilo ambalo umesema. Mama akatumbukizwa ndani ya mafuta ya moto. Amesimama na tamko la la ilaha illa Allah, hakuna mola anayepasa kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alibabaika, aliingiwa na hofu. Kalla, mwanamke mmoja peke yake, ayuha almuslimun, anatetemesha ufalme wa Firaun, anatetemesha Jabarut, anatetemesha kibri alichokuwa nacho Firaun. Anamwambia rabbi wa rabbuka Allah. Hakuna kitu ambacho kinambabaisha mwanamke huyo. Hii ndiyo athabat ala alhaq, kusimama juu ya haq katika maisha haya. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min alayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimin.